Wametoa wito kwa ushirikishwaji kamili wa jamii na hatua za kina ili kupunguza athari za kijamii na kimazingira ya kiwanda cha saruji cha Mashujaa kilichopendekezwa na ambacho kitagharimu shilingi bilioni 12.8. Jamii ya wenyeji inasisitiza kuelimishwa kuhusu uwezekano wa madhara ya kiafya na viumbe hai. Wakizungumza katika mkutano wa jamii, wakazi hao wameonya kuwa bila hatua za kutosha za kukabiliana na vumbi, wengi wanaweza kukabiliwa na hali ya afya, wakilinganisha na mtambo sawa na huo wa huko Bondora, eneo bunge la Kaloleni. Aidha, wamedokeza kuwa kuna wasiwasi kuhusu uwezekano wa kuhama kutokana na mazingira mbaya. Bwana Ben Sanga, mkazi anayehusika, amesisitiza haja ya serikali na Mashujaa Cement kutoa ufafanuzi wa kina na faida za mradi huo na hatua za kushughulikia kero za mazingira.
Tunahitaji kushirikishwa vizuri, tunahitaji kuwekewa mkutano ambao kila mmoja mwanachasimba atakuja pamoja na atasikia kile ambacho kimepangwa, ili sisi pia tuwe aware, tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea juu ya mtambo huu.
Vingine mwanzo, lakini sasa wanataka kutuletea mtambo tayari. Sisi hatujahusishwa kikamilifu, kwa hivyo tungeomba tuhusishwe kikamilifu kama wakazi wa Chasimba, tujue faida zetu na tujue pia kutaendelea nini.
Si kitambo utakuja hapa, utakuja jengwa na sisi wakazi hapa Chasimba hatuja kuwa na ile kuelewa zaidi na kiukamilifu, kwa sababu tuko pale na hatujahusishwa kulingana na venye itaendelea kuhusu kazi. Mwanzo tunataka mtambo uje hata leo.
Nilikuwa na swali kulingana na mtambo ukijengwa huku. Je, sisi vijana ama wakazi wa Chasimba ama wakazi wa huku tutanufaika vipi upande wa kazi? Pili, upande wa mazingira, unajua italeta mambo mengi, kutakuwa na vumbi.
Tulika kwamba kitu kama hichi aje atuulize kwamba kunaendelea nini ama kutafanywa nini.
Kwanza kabisa kutoka kwa statement zao ni kwamba hawajakuwa involved. Information yenye wanapata wanaipata kutoka kwa hafla za mazishi.
First of all, if you have heard from them, one, they are saying they have not been informed fully about the project. FPIC states that free prior informed consent should be given to the locals.